Adunia sijinul mu'min imethibitika, si hadithi, isipokuwa ni moja katika maneno ya watu wakubwa. Adunia sijinul mu'min, dunia ni jela ya muumini. Haina maana hiyo, ina maana adunia kasijinil mu'mini, dunia ni kama jela ya muumini. Hiyo ni tashbihu mbalighi. Wajihu shabahi yake, ili tupate kujibu vizuri, ni kwamba kwa namna ambavyo muumini anavyoishi katika mipaka ya Mungu, sheria za Mungu, ni kama vile katika dunia yuko jela, hayuko huru. Sawa eh? Hayuko huru kufanya anavyotaka yule muumini wa kweli. Ni kama mtu ambaye yuko jela kafungiwa mahala maalumu, ndio muumini anavyoishi, kwamba anaishi ndani ya wigo. Ala wa inna likulli malikin hima wa hima Allahi maharimuhu, zindukeni, ana kila mfalme uga wake, yani ana ile nini, fensi yake, na fensi ya Mwenyezi Mungu ni yale aliyoharamisha, huwezi ukavuka hapo. Kwa hiyo akisema adunia sijinul mu'min, manake adunia kasijinil mu'mini, dunia ni kama jela ya muumini. Kwa vipi? Kwa namna ambavyo hayuko huru kufanya anachotaka, bali yuko anafanya kile anachotaka bwana wake, na bwana wake ni Allah subhana. Na kule jela ni kwamba hafanyi yule mfungwa anachotaka, bali atafanya anachotaka bwana jela. Umeeleweka eh? Na ni wapi pale sasa tofauti? Je, swali muuliza maswali mawili kwa moja mwalimu, yote yanaitwa AB. Ni nini tofauti ya mabalaa anayopata muumini na mabalaa anayopata kafiri, si ndio? Muumini hapati mabalaa, usiite mabalaa. Muumini anapata mitihani, kafiri ndio anapata mabalaa. Kuna kitu katika ilmu ya kinaitwa at-ta'arufatul jalalia, na kuna kitu anaita manazilul qaharia, nawazilul qaharia, at-ta'arufatul jalalia na an-nawazilul qaharia. Ta'arufatul jalalia ni baadhi ya mambo lazima yakupate ili usogee karibu kwa Mungu. Inna minadh-dhunubi dhunuba la yukaffiruha illa hammun fi talabil maisha. Hakika katika madhambi yako madhambi ambayo hafuti Mwenyezi Mungu madhambi haya, hakuna kinachoweza kuyafuta isipokuwa ni misukosuko katika kutafuta maisha. Sasa wakati mwingine muumini Mwenyezi Mungu akitaka kumtakasha kwa yale madhambi aliyoyafanya ili asipate adhabu ya akhera, basi anapata mitihani hapa hapa duniani. Ile mitihani yamtakasha, yamsafisha ili awe safi. Yaani yeye ana kidonda ndani ya moyo wake, anafanyiwa dressing. Unajua kufanya dressing ni tabu eh? Maana daktari anaweza akakwangua ile, vile anapokwangua kile kidonda unaweza ukadhani huyu anamtesa huyu, kama sio? Anamtesa sana, anaweza akakwangua akakwangua akakwangua, au akatoa eneo lingine nyama akapachika eneo lingine. Ni tabu na ni mateso anayoyapata yule mgonjwa, lakini kwa yule mgonjwa ile ni taarufatul jalalia, si balaa kwake, ni mtihani tu ule ili apate mafanikio. Ndiyo vile vile muumini anavyokuwa, kwamba namna yake ya kusafishwa ili apone na madhambi aliyokuwa nayo, wakati mwingine anapata misukosuko katika hii dunia. Ile misukosuko inatakasha madhambi aliyoyafanya, tofauti na kafiri. Sasa Kafiri hupata misukosuko, kwake ni balaa, na akhera ana balaa kubwa zaidi. Muumini akipata ule msukosuko hapa, akhera hana balaa, hana adhabu. Lakini kafiri akipata balaa hapa duniani, akhera ana balaa kubwa zaidi. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au adhabun alim, si ndio? Au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale wanaokwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad. Watahadhari nini? Kuwapata wao balaa kubwa katika hii maisha ya dunia, achilia mbali balaa kubwa katika maisha ya dunia, na watapata akhera adhabu iliyokuwa kali. Ni tofauti ya balaa kwa muumini na mitihani anayoipata, mtihani kwa muumini na balaa anayopata nani? Kafiri. Wallahu a'lam.